Sababu tuna ratiba iko tight sana. Nimesikiliza historia ya Mabibo kisiasa. Niseme tu wazi kwamba historia hii kisiasa haijakaa sawa na wala haiko vizuri na wala hatuhitaji pongezi. Kikubwa zaidi tunahitaji kufanya kazi sana ili baadaye tukija tuanze tena kwa kuwapongeza na kusema kweli Mabibo mmefanya kazi. CCM oye! Kwa sababu ya historia hii kwamba hatuna mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini katika mitaa sita ya wenyeviti wa serikali za mitaa tuna mitaa miwili, mitaa minne hatuna, bado hatuko vizuri. Na mbaya zaidi tumegawana, yaani sisi tumehalalisha mitaa miwili kwenda Kafu na mitaa miwili kwenda Chadema na miwili kwenda CCM, lakini wakati huo huo diwani akiwa Chama cha Mapinduzi. Sasa najiuliza hapa, hesabu zangu kidogo zinanipa kakasi. Si formula gani hii ya kimahesabu ambayo imetumika? Kwa sababu Mtemvu mtaalamu wa namba hapa anaweza akanisaidia. Diwani wa CCM alafu mitaa tunakuwa nayo miwili kwenye mitaa sita, maana yake hatukukaa vizuri ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na kutokaa vizuri kwa wana CCM inatokana na sisi wenyewe wana CCM. Kutokaa vizuri kwa CCM kunatokana na wana CCM wenyewe, sisi wana CCM hususan wa Mabibo. Nimesikia ripoti ya vikao na nini na nini. Niseme ndugu zangu, uhai wa chama ni vikao. Lakini kata hii pamoja na matawi yake yote 11, changamoto kubwa iliyopo katika kata hii ni shida ya mahudhurio ya wana CCM katika vikao vya chama. CCM oye! Sasa swali najiuliza, tunawezaje kushinda vita hii dhidi ya wapinzani kama mahudhurio yetu kwenye vikao vya chama kwa mujibu wa katiba hayako vizuri? Tunashindaje? Ndio maana nikasema shida iko kwetu sisi wana CCM. Kata yenu ina shida ya mahudhurio. Vikao mnafanya, lakini si vikao vyenye tija, si vikao vyenye mahudhurio mazuri, kwa sababu uwepo wa washiriki wa wajumbe katika vikao kwa idadi husika kwa mujibu wa katiba ni moja la jambo la msingi sana na uhai wa chama, tukiamini wanapokuwepo wengi mawazo yanakuwa mengi na tunazungumza mambo mazuri kuhusiana na chama chetu na jinsi gani ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kushika dola. Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1987, kwenye hotuba ya baba wa taifa, muasisi wa taifa hili, hotuba yake ya kujitawala iliyofanyika mjini Dodoma mwaka 87, Mwalimu alizungumza maneno haya: mashina na matawi yetu yamekuwa hayafanyi vizuri katika vikao vyake kwa mujibu wa katiba. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi imedhalilika. Demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi imedhalilika. Mwalimu akaendelea kusema, wanachama watawezaje kukitawala chama chao na kukisaidia katika kufanya maamuzi kutokana na malengo ya chama? Malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Kama wanachama hao hawaji kwenye vikao, tutawezaje kufanya maamuzi ya chama na sisi wanachama kukisaidia chama chetu kama sisi wenyewe hatushiriki kwenye vikao? Tutafanyaje maamuzi hayo ya malengo ya chama wakati malengo ya Chama cha Mapinduzi, kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, lengo kuu na la msingi la uanzishwaji wa chama chetu ni kushika dola. CCM oyee! Sasa tunashikaje dola kama kwenye vikao hatuji? Na tunawezaje sisi kama viongozi tunawezaje kujua changamoto ama kujua wananchi wanafikiri nini juu ya chama chetu, wanafikiri nini juu ya serikali yetu kama tunakuwa hatufanyi vikao? Na sisi Kama viongozi tunawezaje kujua kwamba wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi wana changamoto gani kama vikao vyetu vinakuwa vikao ambavyo havina tija? Vikao vinafanyika na Mwalimu alisema kuwa vikao vinapofanyika haviwi vikao vinakuwa ni vikao, haviwi vikao vya mazungumzo, bali vinakuwa vikao vya kumsikiliza viongozi, kusikiliza hotuba za viongozi na maelekezo. Sasa Mwalimu au mwasisi wa chama hiki anasema msingi wa vikao vyetu ni vikao vya mazungumzo na si vikao vya hotuba na kusikiliza amri kutoka kwa viongozi. Vikao vya mazungumzo mnajadili kuhusiana na chama, changamoto gani zinawakabili wana CCM na changamoto gani zinawakabili wananchi, ikiwa kama sisi ndio chama chenye kushika dola. Sasa vikao vya kusikiliza tu ndio bwana, ndio bwana, hivyo sio msingi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oyee!